Kama Yanga Afrika, fomu yao ambayo nimeiona chini ya kocha Sead Ramovic wataendelea nayo. Wako wengi ambao wameibedha Namungo wakiamini kabisa kwamba Namungo ni kama mlevi aliyejifia, lakini tukiangalia fomu ya Yanga ya namna kuweza kutafuta goli, ukiitazama Yanga ya nyuma ilikuwa inatafuta nafasi ambazo ni nusu nusu nafasi, sio nafasi kubwa. Ukiangalia Yanga hii imekwenda kututhibitisha kwamba kuna improvement ambayo imeanza kuonekana. Ya kwanza, urejeo wa fomu kwa kila mchezaji, lakini pia na kutengeneza nafasi. Yanga iliyopita alikuwa anaonekana unaweza kaona wachezaji wawili au watatu ndio wanakimbia sana, wengine wote abiria. Lakini ukiitazama kwenye mechi ya Namungo ni kama timu imebadilika, kila mmoja anatamani kufanya vyema kwenye timu yake. Naona kabisa hii mechi Young Africans hata kama ikiteseka vipi, hata kama ikifungwa, ninaona kabisa ni mechi ngumu pia kwa MC Alger.
Okay.
Ni mechi ngumu kwa MC Alger.
Na ukizingatia kuna urejeo pale wa Shadrack Kiboka pamoja na Khalid Aucho.
Yanga
Nao wamesafiri bwana, lakini Dickson Job naye yuko ndani bwana.
binafsi mimi kwa Boka, mbali na ubora wake kukimbia kimbia ule, lakini bado sijamuelewa Shadrack Boka. Bado sijamuelewa.
Lakini kule kwenye upande wa Shadrack Kiboka kule watu wanakuwa na kitete endapo anaanza nani huyu mdogo wetu nani Kibabage.
In short ni kwamba mimi, lakini kwa maoni yangu bado nilikuwa naona kwamba kulikuwa kuna hitaji kuwepo kwa mtu kama Joyce Lomalisa. Kuna ubunifu ambao umepungua kwa kiwango kikubwa katika eneo lile wakati timu inaposhambulia. Sawa, unaweza ukamhukumu Lomalisa timu inaposhambuliwa ana makosa, lakini sio kosa la kwake peke yake, kwa sababu timu inaposhambuliwa wote lazima mmakinike, kwa nini tunashambuliwa, kwenda kusaidiana. Lakini ukimhukumu mchezaji peke yake ni kosa. Sawa, yategemea na kosa ambalo limefanyika la aina gani.
Okay.
Lakini kwa asilimia kubwa mimi mpaka dakika hii ukiniambia namba 3 bora ya Young Africans ambao wameipoteza ni Joyce Lomalisa Mutambala, ambaye alikuwa na utulivu mkubwa sana. Exposure yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa maana kwamba ukimpa mali anajua nini afanye kwenye mali na akupe wapi kwenye mali, yani mali aipeleke wapi. Lakini hawa wote walioko, ukimtazama Kibabage, yes, anaweza kakuofa kwenye kukaba, lakini bado ana makosa makubwa sana pindi timu inapokwenda kushambulia. Mipira yake ya mwisho kwa asilimia kubwa inakuwa ni ya ovyo sana. Mimi napenda kuzungumza leo kweli, kama mfia timu hata unielewa. Kibabage ni mzuri, anaweza kakuofa yes kwenda kukaba kiasi kiasi, sio kwa ubora ule. Tukitaja mabeki wa kukaba nchi hii bado huwezi kumtaja Nickson Kibabage. Bado. She, yani ile mtafute mtafute kweli, uwezi. Uwezi. Wewe ukitaka ujue Kibabage sio mtu, angalia Tabora ilikuwaje. So alipita kwake.
Sasa ile inaweza ikawa ni game tu mbaya, amenuka vibaya.
Azam, tuzungumze tuache hao Al Hilal. Wakasema sasa tunapita kwa ule bwana mdogo tumkimbize na tunavyotaka sisi. Nini kilitokea? Unaona kabisa ni beki ambaye hajaandaliwa katika soka la kileo, kwamba mimi ninapokuwa na mali akili yangu isiende kwenye kupiga cross tu, lazima niangalie na ipige cross kwenye box kuna nani. Aidha kama sipige cross naangalia nani nipige V-pass ili mtu aliyoko kwenye box nini afanye. Utakuja kuona kwenye eneo hilo kuna changamoto. Tunazungumza mpira pa Sofia ya timu sasa, maana watu lazima waelewe.
Lakini kauli yako imenifanya nikumbuke lile goli anajifunga yule beki wa Azam yule kwenye ile mechi ya 4-1 ile.
Yeah.
Ile ni cross ya Shadrack Kiboka ile kaka, anajiweka yule nani anaitwa nani yule, nimemsahau tu jina kidogo huyo.
Hata sambamba na hilo, baada ya pale nini kimeendelea?
Si majeraha.
Umeuona ubora wake?
Majeraha.
Kwani aliumia kwenye mechi ya Azam tu? Hapana, aliendelea. Lakini mbali na hayo, yani bado mimi najaribu kuangalia, ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Labda haja to prove wrong hizo siku za usoni. Shadrack Kiboka ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Pengine aje to prove wrong siku za usoni. Lakini kwa mimi, Joyce Lomalisa Mutambala, wewe piga mpira ulivyopiga baba, unakuja kutulia na cross yake ina madhara makubwa sana. Najaribu kuvuta picha kama Joyce Lomalisa, si ndio? Ingekuwa ni mbavu ya kushoto, alafu huku pia wana mbavu ya kulia ambayo inaitwa mtu kama Juma Shabani kwenye ubora wake. Ukiangalia ubora wa Juma Shabani wakati anakuja Young Africans msimu wa kwanza, si ndio? Ule upande ulizalisha magoli mengi sana.
Sawa, ule upande wa kulia licha kwa hivi sasa wameshapata backup ambayo ni nzuri ya mtu kama Yao Yao. Yes, amekuwa na kiwango bora sana. Lakini ukiangalia upande huu wa kushoto ni kama bado na mistake, umekosa mtu sahihi pindi timu inapokwenda kushambulia, si ndio? Na hii sio kwa Kibabage tu, bado tuna changamoto katika eneo zima la washambuliaji, amini wa mabeki wetu wa pembeni. Wengi wanaamini cross ni kumwaga maji tu. Hapana, wajifunze kwa mabeki wenzetu Ulaya. Wale wakina Alexander Arnold wanafanyaje, si ndio? Wakina Dani Carvajal wanafanyaje? Wakina Alphonso Davies wanafanyaje? Haya ni mambo ya kujifunza kwamba beki wewe sio kazi ya kupiga maji tu. Hapana, lazima uangalie wewe ni mshambuliaji, unapovuka mstari wa katikati, beki wa pembeni ushakuwa ni attacking tayari pale, unaangalia wapi pa kupiga. Ndio maana kuna siku nilisema natamani sana siku nije nione huyu kocha wa Simba ampange huyu Valentine Nouma, si ndio? Huyu Nouma apangwe namba 3, namba 11 akacheze Mohamed Hussein au namba 7. Anaweza kakofa kitu kio. Tunazungumza mpira sasa, kwa sababu watu wamekalilishwa Mohamed Hussein namba 3 tu. Hapana, yule kwa exposure yake aliyokuwa nayo, improvisation yake aliyokuwa nayo, ukimpanga namba 7 anakwenda kukofa kitu kizuri sana, ila uwezo kunielewa kwa sababu kocha hajawahi kufanya. Akifanya utakuja kunishukuru hapo baadaye kwamba da, oya, kumbe tunahangaika mawinga, kumbe mawinga tunao.
Kwani wewe ulishawahi kumuona Mohamed Hussein akicheza hiyo nafasi?
Nimejaribu kuangalia ubora wake aliokuwa nao na utulivu wake na ubunifu wake. Sawa, inawezekana Simba kuna wakati wanakwenda kuchezesha mawinga ambao hawana ubora katika eneo lile, wakati ana winga mwingine huko bench. Issue ni maelekezo tu. Mohamed Hussein nataka kwa improvisation aliyokuwa nayo anaweza kakofa kiungo namba 7. Inawezekana ikawa ni mtu ajabu Tanzania kulizungumza hili kwa sababu wengi wamekalilishwa Mohamed Hussein namba 3. Lakini ninachokiamini anaweza akacheza namba 7 kwa ubora mkubwa sana. Anaweza akacheza namba 11 kwa ubora mkubwa sana Mohamed Hussein.
Okay.
Amini ninachokwambia, ila huwezi kunielewa kwa sababu mmeshakaririshwa kwamba huyu ni namba 3, makocha wote namba 3. Kuna ubunifu. Na ndio maana kocha mmoja ambaye alifukuzwa pale Singida Black Stars kwa mara ya kwanza, mbali na Aussems, kuna kocha mmoja aliendeka Afrika Kusini, aliwa surprise watu, akamchukua Gadiel Michael Mbaga akamweka Dimba.
Nani Aussems? Huyo nani huyo?
Baada ya kumweka Dimba, Mbaga yuko wapi sasa hivi? Bondeni, Afrika ya Kusini. Mimi nakuthibitishia ule ukweli, maana sifa ya attacking awe na ubora wa kuzalisha makosa kwa opponent. Yaani sifa ya attacking awe anazalisha makosa kwa opponent. Nitajie una nani hapo? Ukiangalia attacking midfielders wa Simba, ukiangalia attacking midfielders wa Yanga ambao wanajitahidi, lakini kwa Simba ukiangalia leo ni lini umeona kabisa ni lini leo Edwin Balua akamchukua mtu sasa mambo sasa, oya sikiliza ili tuta. Hapa hapana mwanangu, hii ni free kick mwanangu. Weka mpira hapa. Lini nitajie hapa. Maana ukiangalia mpaka dakika hata Simba wenyewe hawana mtu kama Super Bernard Morrison ambaye alikuwa na ubora wa kuzalisha matukio ya hatari kwa opponent. Nitajie una nani? Kwa hiyo tukirudi kwenye hoja ambayo umenihoji kuhusiana na issue ya MC Alger na Yanga, ni mechi ngumu sana kwa Yanga, ni mechi ngumu pia kwa MC Alger. Lakini Yanga ili washinde ile game, ili washinde, sina shaka na ubora wa Yanga away kulingana na rekodi walioifanya away. Wameshinda sana away hawa Yanga Afrika. Kwa ili wakashinde, cha kwanza fomu yao waliocheza dhidi ya Namungo ikaongezeke maradufu. Lakini pia gusa achia twende kwao tukaione MC Alger kule, wanaweza kupata matokeo chanya.
Na unahisi hii gusa achia twende kwao itaweza kuleta manufaa?
Inaweza ikawa ni ngumu kulingana na ubora wa MC Alger, kwa sababu gusa achia kwa asilimia kubwa inakuwa ni bora zaidi kama ukimuini opponent, si ndio? Hii ni hatua ya makundi. Kumbuka MC Alger nao wanakuja na mpango mkakati, na hapo hapo wanaifahamu Yanga ni timu ya aina gani. Umenipata vizuri? Kwa nao watakuja na discipline, wakiamini kabisa kwamba Yanga Africans ni bora, lazima waiheshimu. Lakini inaweza ikakliki, lakini kwa mbinde sana. Hii gusa achia twende kwao inaweza kukliki, ila kwa mbinde sana. Ila kwenye ligi yetu gusa achia twende kwao, subiri KMC hapo, takimbiana hapo, wewe subiri uone.
Bwana, basi sawa, tumalize na hili ambalo kwa muda mchache sana watu wamekuwa kama na kaugomvi fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii huko, watu wanatupiana maneno.
Yeah. Yeah.
Kwa nini MVP wa msimu uliopita Stephane Aziz Ki akifanyiwa sabu na Clatous Chota Chama huwa timu inaenda kuwa imara? Shida ya Aziz Ki ni nini sasa hivi? Mbona kama Aziz Ki huyo akianza ananyima timu isifanye vizuri? Aziz Ki amepwaya sehemu gani? Clatous Chota Chama ni mchezaji kweli wa kuwekwa benchi na Aziz Ki?
Hoja ndio iko hapo. Kwako wewe, turudi kwako wewe. Clatous Chota Chama anastahili kuwekwa benchi na Aziz Ki licha ya kuwa na ule ubora ambao anauonyesha pindi akifanyiwa sabu?
Yeah, kwanza wote ni wachezaji bora ambao wako Yanga Afrika, kwa maana kwamba Aziz pamoja na Chama, lakini lazima tutofautishe staili ya uchezaji ya Chama na Azizi ni vitu viwili tofauti. Azizi ni mchezaji ambaye ukiangalia ndani ya msimu huu opponent wengi wameangalia ana ubora kutokana na nini. Aziz ukicheza gemu ya wazi anakupasua muda wowote. Muda wowote. Gemu ya wazi Azizi anaenjoy sana. Lakini gemu ambayo opponent yupo muda mwingi kwenye eneo lake na kumfanyia man man marking, si ndio? Azizi anapitia wakati mgumu, lakini haimaanishi kwamba Azizi kapotea. Hapana, ila ni mchezaji ambaye ni bora zaidi kwenye gemu ya wazi, na ndio maana msimu uliopita opponent wengi hawakumsoma, wakawa wanacheza kwa kujisahau.
Ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi.
Ndio maana alipiga magoli mengi ya eneo la mbali zaidi. Kwa nini? Watu walikuwa hawajui ubora wa Azizi au walikuwa wameshindwa kumsoma Azizi. Ubora wake upo kulingana na opponent anapocheza kwa staili ya aina gani. Azizi ukicheza wazi anakufunga sana. Chama ni sumaku. Sawa? Chama ni mchezaji ambaye anapenda kucheza na timu ambayo inacheza low block na ana ubora mkubwa sana wa kupiga pass accuracy kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana niliwahi kusema Chama hana spidi yeye hivi kama yeye. Spidi ya Chama ipo akiwa na mpira. Spidi yake ni yule accuracy kubwa ya kuachia pass on time. Sawa? Na ball brain na ball control yake aliyokuwa nayo akiwa na mpira ni sumaku ambayo inavuta watu waje sana kwake. Sawa? Na yeye kuongezeka maarifa makubwa ya kuachia pass on time kwa mtu. Kuna goli moja lilifunga wakati yuko Simba, kuna goli moja ambalo aliassist wakati yuko Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga Afrika. Ukitaka ujue Chama ni hatari kwenye brain yake, sawa, na kwenye kufanya maamuzi ya haraka ambayo yanaonyesha ushapu wake. Mpira sio ukimbie tu, ukimbie kimbie kaki na bagati bale, sawa. Tazama wakati Yanga wanashambulia wakanyang'anywa mpira na Simba. Sawa, ulipokwenda kwa Chama akageuka bila mtu kutegemea, akapiga penetration pass ambayo ikamkuta Augustine Okrah. Sio, mnanielewa? Augustine Okrah kwenda kumfunga Djigui Diarra. Sasa kile kitu sio kila mchezaji anaweza akawa nacho. Kwa wale wote ni wachezaji bora, lakini wanatofautiana staili ya uchezaji.
Okay.
Yaani ukitaka Azizi akupasue nyingi, cheza wazi. Kwa sababu cha kwanza ana nguvu, sawa, ana speed ya kukimbia, anapiga.
Yanga anahitaji matokeo sasa ya alama tatu.
Yeah.
Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki, nani aende nayo hapo katika kuhitaji matokeo ya haraka haraka?
Inategemea. Kuna wakati mwingine hata Chama game namkataa vile vile. Inategemea na approach ya kocha, anataka nini. Si ndio? Anataka nini? Na hii ndio maana halisi ya Yanga kuwa na kikosi bora. Sawa, kwa maana kwamba anatoka Azizi anaingia Chama. Mimi sitegemei kuona hizi kelele zikiendelea. Ni upana wa kikosi kwamba yes, namba moja simefeli naweka gia namba 2. Lazima. Hiyo ni kitu ya kawaida. Hii kinachoendelea ndani ya Young Africans sio kila timu wanakipata hiki. Yaani kwamba leo anatoka Azizi anaingia Chama, anakuuliza wewe anatoka huyu anatoka nani? Anatoka au anaingia nani?
Fumba macho.
Lazima ufumbe macho, maana nini? Kikosi chako sio bora kwa upana. Kwa hiyo hiki kinachoendelea, haya mambo yanaendelea ndani ya Young Africans ni ubora wa Young Africans, kwamba ina wachezaji ambao ni bora. Anatoka mtu anaingia mtu. Pata picha leo yuko kwenye ile mechi angewepo Aziz Ki peke yake, Chama hayupo, manake Yanga ingefungwa au ingeenda draw. Lakini kwa sababu kuna silaha nyingine ambazo ni bora, si ndio? Imetoka shotgun imeingia SMG. Fresh, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona hiki ni ubora wa Young Africans. Na haya maneno ya waache kuwachonganisha wachezaji. Waache kuwachonganisha wachezaji.
Okay.
Waache. Kwani ujue tuko hivi? Kila mwanaume, si ndio? Anapenda mwanamke kulingana na alivyo. Kuna mwingine anapenda mnene, mwingine anapenda mwembamba, mwingine mweusi, mwingine mweupe. Ndio ilivyo. Kwa hiyo Young Africans ni ubora wao wa kikosi.
Kwamba yes, Aziz imeflop, sawa, hakuna shida. Mbona Dube hajaanza Musonda akaenda kuscore, mbona msemi? Kwa sababu Dube akakosa magoli mengi. Mbona watu wasemi?
Sasa Dube anasema amemfunga. Dube anasema amemfunga.
Kufunga kwa Dube analaumiwa kwa sababu Young Africans ni timu pekee ambayo inaongoza kufika kwenye lango la mpinzani alafu Dube afungi.
Kafungwa, analalamika kafungwa.
Kafungwa na nani?
Kafungwa na watu.
Ambaye anasema Dube kafungwa, tuletee huyo mtu aliyemfunga Dube tumjue. Ndio tabia yake ya kufunga wachezaji wa Yanga, tumjue.
Dube anaona moshi golini.
Kama anaona moshi fresh hamna shida, aendelee kuchochea. Kwani shida iko wapi? Na kama imeshindikana aenda hata kwa Mwamposa atamsaidia. Enda hata kwa Mwamposa. Mbona Mayele alienda? Sio kitu kibaya.
Hata nani huyu nani Maxi anashinda shinda sana kwa nani yule? Nani Kapola.
Kapola. Kikubwa ni mazoezi tu na kujua nini unachokifanya. Lakini klasi ya kina Maxi ni kubwa sana. Sheikh Dube ni mchezaji ambaye anastahili kucheza KMC, Pamba huko ndio timu zake. Dube timu zake Pamba, KMC, Tabora ndio timu zake za kucheza hizo.
Sio Yanga.
Yanga ishampalia.
Sio Simba.
Simba kwenye anacheza nafasi ya nani?
Au kurudi Azam.
Azam anacheza wapi pale? Nasoro Saadu ana goli 5. Haya, Dube ana goli ngapi? Nasoro Saadu ni shekhe. Ustadhi yule ana goli 5. Huyo Dube anaenda kucheza wapi?
Kwa hiyo Pamba Tabora, nani Dube Tabora.
Ndio Ken Gold huko akasaidia saidia huko Championship ndio timu zake huko.
Wala basi sawa tumalize. Wanasema Duke Abuya Bila kuwa na physics, biology pamoja na chemistry huwezi kumchambua.
Ndio. Oh, mimi niseme tu kwamba Abuya ni mchezaji mzuri ambaye anakofa maeneo mengi sana. Na ni mchezaji ambaye anaweza akaa kwenye timu yako, timu ikae iko balance.
Kwanza turudi kwenye msingi wa swali. Ni kweli ni ngumu kumchambua Duke Abuya kirahisi rahisi?
Sijajua ugumu unatokea wapi, sioni. Hana ugumu wote wa kuchambulika. Sema tena nafasi ya Dr. Khalid Aucho hivi juzi, si ndio? Sasa unashindaje kumchambua? Duke Abuya ni versatile player. Si ndio? Yaani sasa unasema unajua Mkude bwana sio kiungo mkabaji sana ila ni mjanja mjanja. Kuna sifa gani ya ujanja ujanja? Sio kweli. Jonas Mkude sio kiungo mkabaji asilia. Yule ni holding midfielder ambaye apewe majukumu ya kutembeza timu, anakaba kwa dharura ikitokea akabe.
Yeye kazi yake timu anaiendesha.
Sawa, nitakupa matokeo ambayo Mkude aitaka kwenda kukaba kama kiungo asilia, nini kimetokea? Unanipata ninachokwambia? Unakuja kuona kwenye mechi ya Simba na Yanga, Mkude anacheza kama kiungo asilia wakati yuko Simba. Alichokifanya kwa Bernard Morrison, ule mkuki wa sumu unaopata, ule mkuki wa sumu ndicho kilichotokea pale. Kwa kiungo asilia wa kukaba hawezi akafanya hiyo tukio. Si unanielewa?
Kwa hiyo Duke tunamweka kwenye position gani?
Ni versatile player ambaye anaweza akacheza katika maeneo yote. Duke Abuya anaweza kumpanga Franks akacheza. Duke Abuya anaweza kumpanga beki wa pembeni akacheza. Duke Abuya anaweza kumpanga kwenye kiungo namba 6 anaweza akacheza. Kwa ubora mkubwa. Na faida aliyokuwa nayo ni spidi. Ukimwangalia Dr. Khalid Aucho, spidi yake ni ndogo, lakini anatumia akili kubwa sana kwenda kukava space. Sawa? Na ndio kuna muda atakuwa akapata njano. Si ndio? Yaani kulingana spidi yake sio kubwa, lakini ni mzuri sana kukaba kwenye space, lakini pia kupiga pasi elekezi wakati timu imenyang'anya mpira. Lakini Duke Abuya ni versatile, anaweza akacheza katika eneo la chini, kiungo wa chini kwa ubora. Anaweza akacheza eneo la 11 au namba 8 au namba 7 kwa ubora mzuri kabisa. Maana yake nini? Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi zaidi ya moja. Sasa hapo achambuliki vipi? Wewe sio mchambuzi. Kafanya shughuli nyingine. Haya ni mambo ya ovyo katika soka la Tanzania. Duke Abuya achambuliki kivipi? Au aeleze, yani aelezeke kivipi she? Si unamwona anacheza pale? Sasa si unamwona anacheza?
Mmenyamaza kimya baada ya mechi ya Namungo. Ndio maana
Sasa tunyamaze kimya, yani tunyamaze. In short tumezungumza fomu ya Yanga somehow imerejea. Si ndio? Au nataka niseme nini?
Lakini wewe si ndio mmoja wa watu ambao walisema Yanga wakamuombe msamaha nani Mzee Magoma?
Mzee Magoma? Inaweza kama ameenda kumuomba. Mambo yalikuwa yako sawa. Yes, kwa sababu ukiangalia, na nataka nikwambie ule ukweli. Nilisema kama Yanga wasipokuwa kitu kimoja, mechi ya Namungo huenda kawa ngumu kwao. Ili waanze kushinda Young Africans. Na niliweka wazi, Yanga haina kikosi kibovu. Lakini ni namna ambavyo wao wameamua kujichanganya. Wao umoja wao, sawa, katika kushirikiana katika mambo yote.
Unanipata vizuri, lakini uhuru wa wachezaji uliopitiliza. Hii Yanga ilikuwa inacheza kama imechoka kweli kweli she. Yaani kama imetoka Sinza si wapi kule. Imechoka chakali.
Watu si walihama kule Aviki wakawa wanatokea nyumbani.
Ndo shida hiyo. Na ndio maana siku moja nikawapa waandishi wa habari, nyie mnaifahamu Yanga Africans makazi yake Avic Town. Mazoezi nafanyia Avic Town. Wakati Yanga amekuja kufanya usafi uwanja wa KMC, siku hiyo akaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Gymkhana. Mliuliza kwamba Yanga nyie uwanja wenu Avic Town, mbona mnafanyia mazoezi hapa Gymkhana?
Labda mkataba umeisha.
Ndio shida ilianzia hapo sasa. Kama mkataba uliisha, watu watoke nyumbani waje she, na kama Yanga wakiendelea haya mambo, hatujui kwenye mechi ya Namungo, hatuwezi kwa nani sana, kwa sababu Namungo nao ndo vile. Yanga ni bora kuliko Namungo. Lakini kama ikitokea haya mambo yanaendelea, wachezaji watoke home waje uwanjani, watoke home eti siku moja kabla ndio kwenye game, she wataishia tu makundi. Wasipokuwa makini. Nchi hii mchezaji she, yani nchi hii wachezaji kwenye ligi hii wa Simba wa Yanga watokee nyumbani waje mazoezini, watoke nyumbani waende kwenye game she, na haya mashangazi unafeli.
Kutana kina Misamogeto huko.
Hii mishangazi nataka ili kuridhika, hii sio mchezo she. Amini ninachokwambia, hii mishangazi sio mchezo, juu ya stuli kabisa.
Inabidi usimamie kucha.
Fa mchezo nini?
Bwana, bwana fresh bwana.
Yeah. Pamoja.
Au sio?
Pamoja sana. Shukrani. Mimi nashukuru sana, Kishamba ni home bwana.
Basi sawa.
Wala hakuna shida.
Sawa.
Yes.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na mchambuzi wa soka Ibrahim AMBOKILE, mwenyewe anajiita chuma cha Mjerumani. Ametema vitu vingi sana kuhusiana na Simba na Yanga ambao wako pale nchini Algeria katika michezo ya klabu bingwa kwa upande wa Yanga, lakini pia katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Simba Sports Club. Bwana, endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii huko kote tunatumia kama Kishamba Media. Hapo kwenye YouTube channel yetu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili madini kama haya baadaye tunavyokuwekea uwe wa kwanza kukutana nayo.